Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Yangu naitwa Rebeka Mwemezi, nimeokoka na mpenda Yesu. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu, kwa sababu mimi ameweza kunihamisha.
Sikiliza, wanashangaa wewe Mwemezi wa wapi? Si unaona wanavyoniangalia? Waambie Mwemezi wa wapi? Wa Kigoma. Waambie Mwemezi wa wapi?
Ni Mwemezi wa Elibetheli CGRA ya madhabahu ya ukombozi na urejesho.
Ni si mtoto.
Mtoto.
Sija akakupiga bure hapa. Shauri yako.
Mwemezi ni baba yangu kwa kweli, wa kiroho ananipenda na ananijali.
Mungu amefanya. Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunihamisha, kunitoa katika ufalme wa nyoka au tuseme ulimwengu wa giza na kunirejesha kwenye nuru yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nimesumbuliwa sana na ufalme wa nyoka. Nilikuwa nateswa sana, nilikuwa natumikishwa sana, lakini baada ya kumpokea Yesu mwaka 2018 nimemwona Mungu akitenda. Ulikuwa nikilala usiku nashtukia uko sehemu ya pori, umezungukwa na nyoka wengi, unatembea ukitembea unakanyaga nyoka, ukizunguka hivi unaona katikati ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Aliyonitesa sana sana sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya kunirejesha katika ulimwengu wake wa nuru na kunikomboa tena. Namtukuza kwa sababu ni wa huruma na rehema, kukumbuka makosa yangu ameweza kunirejesha katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tu kuwaasa kanisa tuache kudanganywa na waganga wa kienyeji. Mimi nilipita kwa waganga wa kienyeji wakanipandikizia matatizo, magonjwa, wakanivuruga vuruga, wakaniharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatenda, hasa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Baba tuliye naye ni baba aliyeletwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa Tanzania, hususan Kahama. Tuna bahati kubwa sana tuliomo ndani ya kanisa, tuliopo wilaya ya Kahama na sehemu zozote mnazonisikiliza, mahali hapa kuna ukombozi na urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kwenda kwa waganga, hata tuliomo ndani ya kanisa la Mungu tuache waimbaji, tuache kumchanganya Mungu na nguvu za giza. Anachukia Mungu wala hapendi kuchanganywa. Tuache kuabudu mizimu, hata makanisa ya nje, watendakazi wa nje, tupeni, tuache kumchanganya Mungu na nguvu za giza na Mungu wa mizimu. Mungu hachanganywi na roho za wafu. Mungu ni Mungu aliye hai, anayependa kuabudiwa na kutukuzwa katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba mbarikiwe sana. Baba Mungu, naomba akubariki, akutie nguvu, aendelee kukufunulia zaidi na zaidi, Watanzania tukombolewe.
Mganga, ngoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kuwaona tena. Na
Ongeza sauti, ongeza sauti. We bado hujaoa, wewe ongeza sauti.
ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Ni kati ya watu ambao wamenipiga sapoti sana katika maombi na katika hata mawazo wamechangia hadi hapa nilipo, ni kwa ajili yao. Vile vile ni kwa ajili ya kuwa wanaitikia zile sauti za Mungu zilizoko ndani yao. Mimi ushuhuda wangu ni nimehitimu form 6 mwaka huu, na katika shule nilipata changamoto mbalimbali, lakini Mungu alinisimamia nikapata kibali, nilikuwa na uwezo wa kuendesha kazi zangu mimi mwenyewe ndani ya shule kama biashara. Nilikuwa na uwezo wa kutengeneza sabuni, wananipa kibali naenda kuuza nje. Vile vile niliomba kibali, nikawa nimeomba shamba pale shuleni nikalima maharage. Mungu akanisaidia nikavuna.
Lakini yakawa amechukuliwa na shule, akasema kwamba ndani ya mwezi huu ataniingizia hiyo hela kwenye akaunti, na ninaamini kwamba Mungu ataenda kutenda. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya familia yangu. Kuna mdogo wangu wa mwisho kipindi alikuwa mdogo alidungwa sindano kwenye mshipa wa fahamu mguu wa kushoto, kwa hiyo akawa amepata ulemavu. Sasa ule mguu huwa una tabia ya kuvimba, alafu anachechemea, anapata maumivu makali. Lakini Jumapili iliyopita alikuja kuombewa, alikuwa hawezi kuvaa viatu. Baba alipomgusa tu mkono Jumatatu aliamka mguu umepona kabisa na ule uvimbe umeondoka, na akavaa viatu akaenda shule. Vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu, maana baba yangu ni mtu ambaye yani kama ana changamoto ni kama familia yao inamwandama. Na hata ilifikia kipindi mimi nilipewa hizi taarifa nilipotoka shule kwamba kule kwao walikuja wakapeleka taarifa kwamba babangu kafariki bila yeye hata kujua. Kwa hiyo akakusanyana kule na taarifa zikamfikia. Lakini nashukuru Mungu yeye kasimama hadi sasa hivi ni mzima. Na namshukuru Mungu, nilienda kwa mtu wa Mungu akawa tumeongea naye, akaniambia kwamba nitafute site ya kufanyia biashara na nimefanikiwa. Alisema nimletee jibu ila nilikuwa sijamletea, ila nimefanikiwa kupata sehemu ya kufanyia biashara. Asante, namshukuru.